Bwana, tunaendelea na mahojiano. Niko hapa CBC, nikwambia hapa kwenye mkutano mkuu wa wachungaji CAs Online TV, tuko mubashara kabisa. Yaani ukienda YouTube tunapatikana, Instagram tunapatikana, tuko live kabisa. Niko na makamu mkurugenzi mkuu wa idara hii ya vijana CAs Taifa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya kwako?
Nzuri, nimefurahi kukuona bwana.
Nashukuru sana.
Leo sitaki ajitambulishe yeye, anaitwa Pastor Masawii. Sisi tunamwombea mbeleni aje kuwa askofu huko. Baba, mkutano mkuu wa wachungaji mwaka huu umekuwa na vibe sana, umekuwa na utukufu mwingi sana, umekuwa na upekee usiokuwa kawaida. Unadhani nini kimesababisha hii hali mpaka sasa hivi? Waangalizi tu ni kama maisha pajaza hapa, hatujui kesho itakuwaje. Nini kimesababisha mlipuko mkubwa huu wa wachungaji kwa mwaka huu?
Nashukuru sana. Kumbuka tuko kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho.
Yes. Yes.
Kwa sio kama tunautarajia, yani unawaka.
Unawaka moto.
Unawaka. Kwa wachungaji wana fukuto la uamsho. Kwa hamna mtu anataka kutulia au kubaki achelewe angoje kusimuliwa. Anakuja.
Kila mtu amekuja mwenyewe.
Au jambo la pili zuri nalo la baraka. Askofu wetu Mungu amemponya.
Mungu amemponya. Okay.
Sasa kila mtu ana hamu juu ya yale maombi tulikuwa tunaomba, machozi tulikuwa tunalia juu ya askofu wetu mkuu. Sasa Mungu amemponya, amerejea, yuko nchini hapa.
Yes.
Hilo nalo limechochea na tunamtukuza Mungu sana kwa hilo.
Limechochea pia.
Yeah.
Yes, yes, yes. Nimepita huko nimeona bwana, waangalizi ni vijana tu. Vijana tu. Wachungaji wengi ni vijana tu. Wewe kama mkurugenzi wa idara ya vijana, unapoona wachungaji wengi sasa ni vijana, hii na tafsiri nini kwenye idara ya vijana na kwa kanisa la nchi kwa ujumla?
Kama nilivyosema, huo ni uamsho. Sasa uamsho unapotokea unakumba wengi.
Ndio.
Sasa wanaokuwa tayari kwenye huo uamsho wanaamka nao. Huo uamsho unaamka. Sasa vijana kwenye idara yetu ya vijana, ili kwetu sisi ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Yes. Kumshukuru Mungu sana.
Ndio maana sisi kwenye kauli lengo letu tunasema uamsho agenda yetu.
Ajenda yetu.
Sisi tumeibeba ile. Kwamba sasa ni vijana sisi ni kupeperusha bendera ya uamsho.
Ya uamsho.
Kwa hiyo tumeibeba, tumeichukua kutoka kwenye kanisa au kauli kauli ya kanisa ya miaka 13 ya moto wa uamsho.
Ndio, ya kanisa. Moto wa uamsho.
Sisi tumeibeba kama vijana, sema kwamba sasa sisi hiyo sasa tunaipeperusha. Na sisi kama viongozi ni kilio chetu, ni maombi yetu kuona vijana wanainuka. Na hii inaonyesha sasa kanisa linahitaji vijana.
Vijana.
Bila kuacha wazee. Wazee wawepo.
Wazee wawepo.
Sasa wakiwepo tu wazee, nani atakukimbiza mwenge?
Nani anakimbiza mwenge?
Nani atakukimbiza mwenge?
Wazee wawepo, watuonyeshe njia.
Watu shauri wapige break wa vijana hapa.
Speed imezidi.
Speed imezidi. Tulieni. Kwa hiyo vijana ndo
Mbele kuna tuta. Tukimbize sasa.
kizazi cha kina Joshua hiki. Cha kuinuka na kutenda. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu tunapoona wimbi la vijana.